Yes, karibu sana. Huyu ni producer Javier kutoka Javier Records. So, ningependa kuzungumza mambo mawili tu kuhusiana na uimbaji. So, kabla hujaingia kwenye swala la kuwa mwimbaji, labda you are a gospel artist ama choir, jiulize maswali mawili. Kwa nini naimba? Jambo la kwanza. Jambo la pili, ujumbe wangu ningetaka umfikie nani? So, naanza hivi. Unapokuwa mwimbaji, jaribu kufahamu na kuelewa kwamba umebeba roho za watu. Na watu wanategemea ujumbe wako sana, kwa sababu kuna watu wengine labda hawasomi Biblia. So, they are depending on your message to keep them going. So, napata shida sana kwenye waimbaji na utunzi. Mfano, mtu mmoja ameimba akasema, Elijah alienda mbinguni kwa gari la moshi. Alafu najiuliza maswali sana, gari la moshi ama gari la moto? Jambo la pili, na hili nimelisikia kwa waimbaji wengi sana, kwamba wajane, Mungu atakuwa mume wenu. Napofahamu Biblia inasema kwamba hatakuwa baba. So be very careful, kwa sababu umebeba roho za watu. Kuna watu ambao hawajaisoma Biblia kabisa, wanakutegemea wewe mwimbaji. Jambo lingine, kwa nini naimba? Kwa sababu kuna watu kweli wanapoimba, we call it emotional singing. Kweli anaponya watu wengi na roho nyingi sana. Labda ndoa zilikuwa zinataka kuvunjika, anaziweka sawa sawa. So mwimbaji nakusihi, unapoimba fanya kwa kumaanisha. Do it as if you never do it again tomorrow. So jitoe unapoimba ujumbe iwe kwa utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya kupata utajiri. Utajiri utakuja baadaye. Fame will come later. But when you are a gospel artist, your role is to bring more souls to Christ. So nawasihi sana waimbaji, kuweni makini sana na ujumbe wenu na mfahamu kwa nini mnaimba. So may God give you grace muweze kufahamu kwa nini mnaimba. So keep following us in our YouTube account, Javier Recording Studio Kenya, uweze kufahamu. I'll be bringing such topics every day so that you can understand why are you singing as a gospel artist or as a choir. God bless you. See you again.